But then sasa imagine sisi kama friends tungekuwa design super ina work.
Exactly. People we think they can do that, we can do that with them. They see, wanaona venye wewe unaweza enda mbali waache nyuma.
Ah, wacha ni kucut short. Main reason ni what I want.
Is not what you want. Acha nikuletee supermarket, sawa? Tuanze, kuna mwenye supermarket, kuna manager, cashiers wanawaka hand in hand, na kuna watu wanakuanga hapa nyuma wanakuanga Hiyo ni one team.
Kupack.
That's oneness. But they are doing different jobs in one environment. Kuna mtu ako kwa store, remember that. Kuna mtu anaosha, kumbuka hiyo. So they are one team. Ni nini nafanyanga wana work so smoothly? Ha! Naona vijana tunaendelea vizuri. Tulianza na maji, sasa hii tunatumia maji ya rangi.
Maisha uchange, bro.
Life inaendelea kuchange, transformation na becoming real. Yeah, now we are here, guys. Welcome back to our YouTube channel. This is a podcast Thursday.
Thursday. If you're out there and you subscribe kindly, what are you waiting for? The right time.
Acha nipige sipu.
For the gang.
Guys, that mint is minty. So guys, welcome back. And today I don't know if it's a joke ama ni flex. Do you feel like people are overdoing tattoos?
Sam.
Juu tattoo imeshakuwa all over. Msio unajua tattoo imeshuka bei mpaka sasa hivi tattoo ukiwa na 3 so unachoro tattoo.
Unapigwa tatu. Kwanza wale watu wa is it Mudhuru ama ni wapi? Wenye wanakusimamishanga wanakuambia, Ama boys wanakushikanga na singa bado wako na story yao tu weird.
Oh, pale na ukienda na Gikomba.
Ukitoshea tu uende na wao hivi. Hapo ndo utashangaa kumbe ile zero wali drop. Unafaa kulipa 3,000 na ule ambiwa 300.
300.
Inabaki ni simu yako ndo umewacha.
So guys,
So the word of the day, hao watu wakiwezi kusimamisha ukiwa solo, kindly never fuata hao watu.
utalala mteja.
Mimi niko na rafiki victim.
Uko na experience.
Niko na experience.
Lazima pia watu wajue kuwork na hizi vitu. Najua life is not just a straight line. Life itakuletea kila mtu, itakuletea mtu anakuannoy the most in your life. Life inakuleteanga ule mtu mwenye unachukia kabisa.
So that Na bado adapt nayo na hard circumstances.
So that you learn from that. Ujue kuhandle. Exactly. So at the same time, as you out there, usingoje tu utaenda pali utakuwa favored. Utaenda place mwenye you are not even, hakuna mtu anakufikiria. Hakuna mtu anakufikiria. You're doing the right thing but no one is complimenting you.
Inaitwa invisible rejection. Wewe unaona haziwork. Kumbe ni invisible rejection.
Rejection. Yaani mtu wanaona ni the right thing.
Watu wako around you appreciate. Na wale nilikuwa naongelea wale ma friends. Kuna wako hapa hivi, wewe unaona ah, hii kitu work bro, i work. Kumbe kuna mtu tu rafiki yako hapa anajuana na coach fulani hapa.
Haezi kurusha hapo.
Kuna mtu mwingine hapa anajuana na manager wa timu ingine hapa. Anafaa mbona bado wewe kuna kitu ufanyi poa.
Haezi.
Kuna venye ujitumi, unafaa kuwa zoezi leo lakini ushajipata kwa bezi ya jaba.
Chukulia ofisi yako seriously. Hivyo tu ndio kitu tumesema kwa friendship, kwa business. Make sure your office unashughuli. Kama office yako unaingianga na short, make sure office yako usiwahi kosa kuingia na hiyo short. Kesho usiingie na trouser juu unafikiria ni ofisi yako. Short ndio inakupea mshahara. Hawezi kuja na trouser na ikupei mshahara. Ukikuja na trouser itakuwa umeongeza kiburi ndani.
Ongeza kiburi.
Ofisi yako unafaa uingie na pajama
Alafu try so hard kuingia kwa ofisi yako daily.
daily. Make sure there is that oftenly. There is that accountability.
Umefanya jina, umesema jina ofisi, kitu ikakuja kwa kichwa wangu. Ofisi si building, bro.
Office is not a building.
Ofisi si building.
It's never a building. It has never been a building.
Ofisi ni place yenye una show up daily. Be it kwa kibanda, be it kwa hoteli, be it wapi.
Huko kwote. That is your office.
That's your office.
Point imefika, kama huwezi handle pressure on your own end, who do you want to handle your pressure? Who will handle your pressure?
Nani?
You're supposed to contain your pressure. If you can contain your pressure.
By the way, come to hiyo story ya pressure nini? Do you think wewe kama Influencer. Unafaa kutuonyesha sisi tuseme fan. Do you think nafaa kukuonyesha challenges zangu? How this thing is hard.
Part of it. Ah, ufai kuonyesha hardness ya kitu. Juu ukionyesha hardness ya kitu, utaki nifanye.
Juu kuna bado mtu mwingine anataka kuanza kitu kama hiyo, si ndio?
Ufai kunionyesha vitu unapitia. Juu hiyo kitu unapitia usiongelee ni kama it's a hard thing. Mwambie ni kama it's something that you can overcome.
Manze leo naye imenishinda lakini I'll do this and this, yeah?
Eh, ni kitu unaweza overcome.
Yeah.
Lakini ukiweka huko nje na unaweka a lot of negative energy, hiyo inamaanisha una kill the young generation. They'll be scared of trying it. Juu umeonyeshana venye this thing can't work completely, but you're doing. So what you're trying to do, utaki watu join environment yako ya job. You're disappointing other people so that they don't do what you're doing. Am I making sense?
Ofisi yako unaifunga mlango.
Eh. Make sure ofisi yako pia uiombe. Juu unajua hiyo ofisi yako inasikia. Ujue kila kitu unafanya inasikia, iko na masikio. Inasikia. Ndio nilikwambia give nature negativity, it feed you with negativity. Ilijuaje unasema negative things? Si ilisikia, iko na masikio.
Okay.
Ombea ofisi yako iko na masikio, itasikia.
Nitasikia.
Itasikia.
Ah.
Wewe unakumbuka zile times zenye tulikuwa na tunasikia tu tuko na uvivu ya kushoot. Na unapata siku imeenda hatujashoot.
Siku imeisha.
Imeisha, ni mbona ofisi yetu ilisikia. Ah, au kijana umenizoea hivyo.
Ah.
Acha nikuonyeshe. So make sure even your office, unaombea ofisi iko na masikio inasikia. Itakuheshimu. Unajua what people don't understand. Wewe unakuanga priesthood. Wewe unakuanga na royalty. Royalty yenye uko nayo msee. Wewe, you know the Bible says we are God's kids. We are God's children. We are God's creation. We are in Genesis, Bible says we are created in God's image. What does it mean? Sisi ni photocopy ya God.
Sini for your God. Sini walking God.
Eh, sisi ni walking gods.
That's why we can create.
Eh. Number two, juu sisi ni watu wa God, God hakuleta hizi vitu zote zikuwe shida kwetu. Alizileta ndio tupate ile power ya kuiongelesha. Sijui kama na make sense. Power to talk to it. Unaongelesha inasikia, ina respond. Ina respond. Ina respond. So what I will tell people, if you think your office is not working, is you are making your office to don't work. Why? Because the words that you say to your office, inaweza kuwa unasema out of anger.
Tunasemanga ulimi iko na nguvu, ulimi iko na nguvu bro.
Inaweza kuwa you're saying it,
Na ukweli ulimi uko na nguvu. Juu kama ulimi ingekuwa na nguvu, manifestation ingekuwa ina work.
station ingekuwa ina work. Exactly.
Ulimi iko na nguvu bro.
So number two, number one nilisema respect your office. Number two, make sure you're talking to your office. How do you talk to your office? By giving your office the right words, positive words.
Positive words. Leo tumeshindwa lakini kesho tunaanza tena.
Kesho tunaanza afresh. Kuna I think it's the Bible verse says the past imeisha. We now focus with the future. We focus with what we are doing today. Don't focus with what you did yesterday.
Mchana nayo kabisa.
Leave it. Achana nayo hiyo, hata isikusumbue. Ulifail jana, achana na mambo ulifail jana. Deal na leo sasa. Today I want to fail. I will not fail. Why? Because I have God. Why? Because I'm giving my office the right words it needs. Number three, let me continue. Number three, ofisi yako haiwezi kuwa chafu na una expect. Mungu hapendi kukaa pahali pachafu.
Ah, exactly, exactly.
Mungu hapendi pahali pachafu. Mungu naye hawezi kaa hapo.
Director umesikia?
Eh?
God, Mungu hapendi ofisi ikiwa chafu bro.
Mungu hapendi ofisi chafu.
Hapendi.
Eh?
Safisha ofisi yako na the right words, the right attitude,
Eh. Right attitude, good words, bless your office.
good words.
Eh. And number four, the last one.
Ah.
Make sure your circle is the people who are supporting what you're doing.
Wana blend bado na ofisi yako.
Na what you're doing. Eh, na ofisi yako. Huwezi hebu umeenda kwa bank ukapata mtu wako bank ni mtu wa kitchen, ati anapika hapo kwa customer care. Mbona? Aliwekewa customer care wa kwanza, wa pili, wa tatu. What they are doing the same job. Why? Because there's a unity of doing a one job, one job. Ah, we, nimeshindwa kuweka hii 5 kwa hiyo hapo hapo juu kwa hiyo tent. Hebu nisaidie hapa.
Tumia the other side.
Ananiambia fanya hivi, juu kesho usiniulize. Unaona hii CapCut, unaona hii caps lock na Z, hebu finya uone.
Itakuwaje?
Inakuwa sawa.
But then sasa imagine sisi kama friends Tungekuwa design super ina work.
Exactly. But hatuwezi work hivyo juu you have to know people will think they can do that, we can do that with them. They see, wanaona venye wewe unaweza enda mbali waache nyuma.
Bado sio main reason.
Sikiza kwanza.
Ah, wacha ni kucut short. Main reason ni what I want
Is not what you want.
I blend na kitu. We bro, mi we unakimbia, mimi ni content creator. Lakini at the same time bado zina blend juu kitu nafanya kitu na ukikimbia nafaa kukurekodi ni kupost.
Hakuna venye zina collide.
Hii inaingiana.
Acha nikuletee environment ya duka.
Tuseme
Acha nikuletee supermarket, sawa? Kwa supermarket kuna cashiers ndani.
kuna cashiers na kuna mwenye super.
Kuna mwenye, tuanze, kuna mwenye supermarket, kuna owners, kuna manager.
Achana na nini, tuongelee the service inaendelea kwa super.
Za hiyo ndo nilikuwa
Unaona venye nakuanga quick fast. Sasa nataka kuongelea quick fast in relation to success sasa.
na sino sasa nakuleta kwa hiyo kitu.
Success of the so unaona kuna shughuli kongo haraka haraka unatoka. Sasa tebu ilete hivyo.
Sasa naileta, si kuna customer care? Kuna cashiers. Cashiers wanawaka hand in hand na kuna watu wanakuanga hapa nyuma wanakuanga
Nakusaidia kupack.
kuna watu, achana na watu wa kupack kwanza, kuna watu wanaworkingi hand in hand na watu wanakuanga nyuma yao au wanasimamanga tu. Kazi yao ni kuconduct all the cashier. Yeye ndio ana control the all cashier. Alafu kuna huyu mtu mwenye anakuanga hapa parking guy. Alafu kuna mwenye anakuanga kwa every lane ya kila object. So unapatanga kuna someone anakudirect
Anakudirect anakuambia iko pale, iko pale, eh.
Hiyo ni one team. That's oneness. But they are doing different jobs in one environment. Kuna mtu ako kwa store. Remember that. Kuna mtu anaosha. Kumbuka hiyo. So they are one team. And ni nini nafanyanga wana act so smoothly? Juu mi nisha accept mimi sifanyi kitu huyo anafanya. But nikiwa hapa naweza muencourage afanye kitu anafanyanga. Aje? Ai, leo umekuja kuosha hapa. Nimeku excuse umeosha, nimerudisha mguu, umeosha. Alafu nimekwambia, leo unafanya kazi poa, endelea tu hivyo.
Aya, walai. Hakuna kitu inakuanga poa kama mtu from nowhere, mtu akusurprise you are doing nice thing bro.
Exactly.
Kuna venye unasikia tu damu imejiwachilia tu kwa mwili ka.
Kabisa. Juu unaona mtu ana recognize you're doing something.
Wow. Walai unasikianga fiti.
People are not being ignorant with what you're doing. Ignorance ndio inakuanga mbaya. Sawa. So, let me bring you to a content program.
Bros, the other side, mpite huko.
Let me bring you to a content program, sawa? Content, najua kuna watu wanafanya podcast, kuna watu wanafanya acting, kuna watu wanafanya kukimbia. Hiyo yote huwezi niambia tuwezi work pamoja. Ask me why.
Why?
Wewe ukitaka kwenda kukimbia kwa hii ofisi yetu, customer care wetu ni mtu wa kamera. Umeitishwa mtu wa kamera aende kurecord majuu.
Hii event, hii kuna event unafaa kuwa nayo.
Hujasaidia huyu mtu? Hujasaidia huyu mtu?
Umemsaidia.
Hajapata exposure ya kamera, ameenda akapata watu wengine wa kamera wengine.
Na unajua saa hii ndio mtu wako kuwa hapa akuone, you need to be recorded.
Akafunzwa skill.
Tunafaa kudocument hii kitu so that kwani watu walikuwa spotted aje au
Athletics.
but this kina make sense design. If not mambo na kamera na nini na nini, tungejua mambo na dunia zingine zina exist.
Hatungewahi jua. Hatungewahi jua.
Juu hii kitu tunafanya sahii tukiamua tutaipost, hakuna mtu ataiona, lakini we did something. At the same time kuna mtu he or she needed this.
We did something. Acha nitumie a working example.
So like
Umeona kitu enye Kolo Blue amefanya? Alpha House. Inaitwanga Alpha House ama yake inaitwangaje? CCI, CCX ama CX6.
yake ni alpha ama kuna I think ni alpha.
Umeona kitu amefanya? Unajua, unakumbuka akiwa Mike Check akisema kwa hiyo whatever he's doing akona everything, entirely everything.
Akona everything. Na alisema alikuwa na passion. After kuwa na passion aliona vision ya hii kitu. Hakuwa na mission, alikuwa na vision. After nini akatembea tu random akasema I need a team. Na team ni kufanya nini? Kwenda kuchukua wale wenye wana dance pale kwa barabara, wale wana dance kwa barabara, akawa collect, akawaambia manzie kitu inaweza work.
But you have to trust the process.
Kuwa tu mpole, ita work. Na ili turn up kuwa saizi ni parastato.
Penye wako na kila kitu yenye wanataka.
Exactly.
Bro, ni crazy, ni crazy.
It's only like that. Huwezi niambia ati content creator hawezi work pamoja. Kenye inaweza fanya wasi work pamoja ni wewe kusikia wivu juu ya huyu. Your jealousy. Najua like poles attract like poles.
Positive and negative.
Eh, zina attractiana. Huwezi niambia
Eh, bro, mi ni dancer, we ni dancer, mi ni kameramani.
zina attractiana.
Huyu ni filmmaker, mimi ni actor. Huyu ni footballer, mimi ni daktari.
Simple.
Bro,
Simple. So huwezi niambia kuna kitu haiwezi work. So what will make all this
bro, like sisi sote tunaweza shikana na tufanye kitu.
kitu kubwa sana?
Like jealousy imeharibu, imeharibu, imeharibu like
What's imeharibu kila kitu. Wewe uliona Mr Beast? Wewe uliona Mr Beast alileta the most
uliona ni kina nani wameleta? Kwanza huyu wetu wa Kenya, Duty Boy. Kijana fulani mdogo manze, from a humble background tumeishi kuona tu, yeye ana record tu masiwe, ana record nini. Akapelekwa kwa Mr. Akajipeleka kwa Mr Beast after kuitwa, bro. Like one of the icon people kwa hii internet.
Sahi. So
Na wanaenda kuwork pamoja. Na kitu hata wanaenda kuwork pamoja hata iko related, bro, tunasikia wanaenda kujenga ma village. Village na content inaingianaje? Amefix na ikiingiana. Wa!
imeingiana. So
Sasa imagine wale jamaa wamefanya kitu kingine fiti. Hiyo ndio sasa tunaita niinue. Sasa uko juu niinue.
sasa wewe you already made it. Usha make it.
Sasa imagine yeye hataki watu wamfikie.
Sasa akikuwa na hiyo
Akuwe kwa point hataki watu wamfikie.
so this is where I'm going to be honest with you guys today. Those few days I've been working with a lot of older people and they're telling me facts. They are just killing me with facts and referring them from the Bible. I mean, I'm telling you, umefika hapo not because uko na capability ya kufika hapo, because God wanted you to be there. Na God wanted you to be there so that you can pull someone else. Kuna mtu alisema ukipanda hapo juu, ekea mtu mgongo pia yeye apande.
Nishaipatana na hiyo real. Imagine atafika pale akuja wavute hivi. Lakini sisi ulikataa kumwekea mgongo, we mwenyewe utafika pale.
Apande, uendi, block yako inabaki hapo. Why? Juu Mungu alikutumia kama we ndio utachange this type of people. Because this is your work to change this type of people, and you feel and you fail not. You fail to do that. Unaona hapo pale uko, utakuwa unashinda hapo. Why?
Bro, unataka kuniambia kuna watu hutumiwa DM.
Unakuwa stagnant.
Anaangalia, anasoma message, anasema I want us to do this and this. Anafinya back, anarudi kwa account yao mtu anaangalia ako na
Anaona you're not in, wewe uko kwa class yangu.
oh, utani benefit. Utani benefit. Why should I like work with you? Hiyo message nawacha amesoma lakini hajafanya nini?
Haja respond.
Haja respond.
So
Ama akirespond, amerespond in a way that hata wewe mwenyewe huwezi ongojea. Ama kuna watu hu respond anakwambia let's see next year, let's see.
mi napenda I'll give you an example of only one guy.
Kuna watu kama hao.
Na nitaishi kumpenda sana. Anaitwa Toxic. Toxic ile time alikuwa in need.
Hakuna mtu alicome through na watu walicome through ndo amestick na wao up to date.
Hakuna mtu alicome through. Na watu wenye sahi wenye wameona amefika hapo wanaitisha what he want to ask. Anawaambia ngaje?
Namba ni ile, sijaibadilisha.
Namba ni ile ile hajaibadilisha kwa wale watu walimtrust akiwa jui kitu.
Sasa kama ulikuwa na namba yake unaweza muaccess. Kama ulikuwa na
Lakini wewe mwenye ulifikiria sita make it. Please don't usiyap, don't yap. Please don't yap. Mtu mwenye sahi watu watataka kuwork na yeye juu ni kijana mdogo na zishaanza kujipa Champe. Champe sahi kila mtu will want to call Champe in everywhere. Why?
Lakini tuseme Champe haja DM mtu juu yeye ni mdogo, yeye haja struggle tuseme.
Yeye haja DM. My point si ati ku DM na sisemi yeye ame DM. Yeye anachukuliwa juu ame gain.
Bro, kuna watu wame struggle kama wacha kutumia example ya Champe, tumia example ya Virusi Mbaya. Virusi Mbaya mimi nimeanza Buda, Virusi Mbaya mimi nimeanza kumsikia nikiwa mtoi.
Unasikia mtu amekaa kwa industry 9 years na noya. 9 years na hakuna pale unaenda.
Na kuna penye unaenda.
Why?
Amekuja ku blow up last year 2025 ndo tunasikia ndo most wamejua kuna mtu anaitwa Virusi Mbaya.
Why? Why? Because watu walijua kuna hiyo potential, wali pull back.
Waliogopa.
Wali pull back.
Waliogopa huyu anaweza kuwa greater than us. Now wataomba collab, bro. This 2020, 2026 huyu jamaa anaenda kuwa big. Mimi nakwambia.
Aya, mtaitisha collab na mimi nikiwa Virusi Mbaya.
Director Virusi Mbaya anaenda kuwa big.
Virusi Mbaya ni project ingine kubwa vibaya sana. Huyo jamaa hadi mimi mwenyewe namuogopa saa hii. Juu like kama ni experience ako nayo, huyo jamaa rudi chini.
I'm telling you, mimi naweza mwambia kaa toxic.
Huyo jamaa rudi chini, bro.
Naweza mwambia kaa toxic. Watu wote wakuni trust nikiwa wakuwa na trust my capability. Bro, don't call my phone. Usinipigie simu. Na usi up online ati sitaki collabo. Huku ni trust senye siku uliona saa hii juu nimefika hapo usinitafute. Make sure you're having a good relationship with God. That's number one. Number two, make sure you're praying about your future and your destiny. Number three, make friends. Make lots of friends. No, don't make a lot of friends assuming they will come up, they will support you.
Come when you are down.
They will not. So, hata ukiangalia the higher number of the people who support you right now, hata kama you do content, 1.1% is they are your friends.
Bro, mimi nakwambia kwani
1.1% are your friends. 1.1% are your friends.
are your friend who are supporting you?
The other ones are not your friends, are the people who don't know you.
Are anonymous.
What am I trying to say? Your friends will never support you because they don't want you to achieve more than them. That is one thing I came to realize.
Plus before you say hiyo, kuna hii point penye mimi nikikuona, tuseme wewe ni msanii, bro, I know you in person. Sasa umechukua kamera unaimba, na what are you do? Na scroll hivi nafika nakuta unaimba. Nafikiri huyu Muse wanafanya nini, bro?
So, you cannot do this.
Huyu ni nani huyu? Na kuna mtu anaiona somewhere, hiyo kitu inambamba ajabu, bro.
Inambamba deadly.
Inambamba.
Lack of supporting, lack of supporting our own, number one. Number two, your friends will never support you. Watu wenye wataki kusupport kwa everything that you're doing, watu wakujui.
And what anonymous, bro?
Ndio maana unaambiwanga destiny holders, they come from different towns.
Watu wakujui.
Ona, kwa Bible ilisema Yesu alikataliwa na their own watu wake.
Their own.
Watu walikuwa wanamjua ndio walikataa Yesu. So it means usikuwe comfortable when you're having a lot of friends saying they will help you or they will come rescue you at time of trouble. That's something that you should have in mind. Hata kama atakuja, make sure in your mind unajua ni 1.1% of your friends that you have.
Hiyo ni deep. Now, what do you think about jealousy?
Jealousy will always be there.
And you like me, I always like get a lot of tuseme I used to get a lot of compliments. Mtu akikuuliza, "How do you do this?" Nowadays imefika point penye, "How do I do that?" Ilaikiwi, hawapigi share. Na ni the same same people. The same same people mwenye nimeishi nilianza na wao. Hawafanyi hivyo na hao ndo na expect wafanye hivyo. Aje.
Yeah, that's what I'm telling you. Don't expect people you started with. Don't expect people you know. Don't expect any of that. Just be on the right path. Things will just flow. Unajua things now working it out. Like literally things will just work out.
Sikia hii, people around you will never see your potential. They will never value you.
I think even I'm supposed to say value is not, the value is earned. We juu venye kunaendelea hivi, venye vitu zinaendelea kuchange. We juu watu tumekuwa common. I think I call it common. I think tumekuwa common to our friends mpaka they don't see what we carry.
Like aoni you like
Haoni potential yako in life.
mtu hata aoni hata energy yenye unatumia kufanya something unafanya. Haoni at all.
And this go to all friends that we have. This goes to you. If you are my friend back there and you have never supported me and you're calling me your friend, let me tell you the truth. I may not understand, I may not know, but I'm telling you for a fact. I will get to a place where I will remind you these words. Me, I'm telling you for a fact. I will remind you these words. You were my friends this time, but you never supported me.
They never.
I sent shares. Hujai share videos zangu. Hujai like videos zangu. Hujai even sit down and watch my video. And you are na uko so comfortably unajiita my friend.
I think
You know what it means to call someone a friend?
manze, like ni kama definition ya friend imepotea. Tunafaa kwenda kwa ground tuulize. Last time tuliuliza what's friendship?
What and
Wakasema is a person who is always there for you
now the impact they impact your life. That was the questions.
and the impact. So sahii nataka definition ya friendship. Like mtu apeane tu view yake.
Juu I think when we ask what is a friend, ama who is a friend, they will answer you is a friend is someone, nini nini.
Definition ya friendship ni nini juu?
They'll just give all that random thing.
Wanakupea ni someone you know, huo sio friend.
So they don't give the necessity that you want. That's what I was saying. Mimi sitadanganya anyone.
Bro,
Kuna some question nimeandika hapa chini. Hata tujaifikia lakini tumeshaiongelea. Hii ni question. Do you have friends who plugs you in rooms of opportunities? Do you have friends who plugs you in rooms of opportunities? In short, when someone needs someone, mimi watu wanajua mimi hufanya interior design. Umeenda place ukapata, watu wanataka msee wa kupaka hii keja rangi. Hey! Kama ukumbuke museo, you don't even remember me that I do that thing. Akili yako iko so far away. Hata huwezi ni mention, you won't even, unajua venye inakuanga furaha, rafiki yako amekuitia gig. Amekumention na umeitiwa hiyo gig.
Ai. Sababu ndo unasikianga kama ni demu umefall in love na yeye.
Si ni hivyo aje juu amekuconsider number one.
Inakuanga hivyo. Kama ni demu
Amekuconsider number one.
uta feel like hiyo energy. Na wewe bado kuna venye tu unasikia tu, I need to do more. Like huyu mtu sifai kumdisappoint at all.
I need to return the hand.
I need to do something for him or her, I feel better. Unaona penye niko hivi, unajua ni CV ngapi nimeandika?
Wewe endelea kuandika CV, watu waandike hata CV. Wewe hata nikikuchunguza uko na hadi good conduct.
Bro, ni serious. Zote ziko.
Good conduct, NHIF, NSSF, KRA.
Bro, zote ziko.
Umeweka hizo vitu unataka kuandikwa bado. My guy, I'm telling you for a fact, there is no job outside here for you. Because number one, let me tell you something about you, Mexican.
It's us to create hizo jobs.
Number one, Mexican huwezi enda unyoe upewe kazi and unalipwa 20,000 monthly. Utanyoa? Nywele yako ulianza kulea nywele lini? Hii nywele. Mi nakwambia siwezi nyoa unipe kazi. I am telling you for a fact.
Wacha watu wakuite you are broke. Broke boyfriend.
Me, I'm telling you for a fact. I can't shave because of someone. Kila kitu nitafanya, I will do because I want to do it and it's what makes me happy. Listening to other people will drain your nitwangaje?
Hata your potential itarudi.
Itarudi chini juu you living inashuka juu una live about people.
Aura yako
You living about someone. Mexican crop top hazikutoi fiti.
aje, aje.
Huwezi vaa hizo vitu.
Bro, niko kwa dunia yangu.
Mexican, mabagi unit is not your thing.
Ai. Ai.
And you're like, why are you even telling me this?
Ai.
You know what I mean?
Mbona?
Number two, I was telling you about yourself. Huwezi niambia Mexican utachapa suti ati umeenda kukaa kwa ofisi hivi.
Monday to Friday. Suti naweza piga, lakini like si ile kuivaa daily, like I have to.
Monday to Shida si me, I'm not talking about kuvaa hiyo suti. Unajua? Daily.
If I fail, nafaa kuirudia ama
Alafu every weekend unajua unafaa ukuwa unaenda every Saturday lazima unyolewe, juu Monday unafaa ukae presentable.
manze I'm shocked kusikia kuna watu huishi hiyo maisha.
Yeah. So me, I'm telling you, this year we are making our own jobs. And because we are making our own job, you will, because you are your own boss. You are your own boss. You will appear to your office the way you want to look like. Kama office yako unaingianga na pajama.
Manze usiki, wacha niseme hii point kabla sijasahau. Back then when I was in high school, my business teacher taught me, you are not here to pass the exams which you are giving you. You are not here kukupea hizo, hatutaki upite mtihani. Tunataka ukitoka siku unatoka pale nje ya gate, unajua penye unaenda.
Exactly.
Unajua kitu unaenda kudu. Unaelewa? Kwa nini watu wangapi wenye wamefanya watu wangapi ametokea hapo nyuma akikimbiza?
People are crazy outside.
People are crazy.
People find their own happiness in weird things.
Usikii hapa nje unaweza pata tu ni wewe ndio uko sober.
Wewe ndio uko sawa. Anamaliza director na kicheko. Director anatu distract from the conversation.
Hai.
That was just a by the way, guys.
Where were we?
People outside here that we ulikuwa sijui ulikuwa unaongelea people outside here wako na your business teacher outside.
Yeah. So huyo jamaa aliniambia, wacha nimuite jamaa. Aliniambia alikuwa mzazi bro. Na mzazi unajua atakwambia kitu ni mbaya. Bosi, we are doing something hapa.
You're shooting.
Mzazi ni mtu mwingine weird mwenye atakwambia hii kitu ni bambi, wacha. Na wewe na kichwa chako ngumu utaendelea kuidu.
Utaifanya juu ni kichwa ngumu. Utaifanya juu you want to see the outcome of what unaambiwa usifanye. That is always the aim. Unajua sisi wote tukiambiwanga kitu ni mbaya, our first thing tunafikirianga ni mbona anasema ni mbaya?
Ni kujua hiyo ni mbaya aje. Nini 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 nakaa mafuta.
Yeah. And I think ndio sisi, ndio most of us tuingilie drugs. I know you have tried drug, I've tried drugs and stuff. Ndio sisi tuingilie drugs, si hatukuwa warned. Kwani wale watu wa guidance and counseling walikuwa wanakuja shule?
Tulikatazwa bro, tumekatazwa kila mahali.
But we wanted to know what nini, mbona
Hadi mzazi amekupata na bado unakataa.
unakataa?
Unanuka pombe lakini unasema hii si pombe, bro.
I don't want to go to those days.
We, ilikuwa serious.
Yeah, I don't want to go to those days.
So what was I saying?
Your business teacher telling you.
My business teacher taught me, uyuko hapa kupita mtihani. Get a skill, nani, pata skill. Unaona hizi karatasi kubwa yenye unataka kuwa karatasi kubwa kubwa, I mean A. That's what I mean nikisema karatasi kubwa.
Karatasi kubwa.
Unajua wewe ni watu wangapi wenye umeandikwa wako na hiyo A?
Kuna mtu alisema hii phrase ilitoka kwa my in-law. Alikuwa anasema hata watu wasome wapate wakuje niwaandike kazi alafu ikuwe noma na wastua na wavuta kazi. Unajua ukishamstua hivyo ata cooperate. Unamstua, utamvuta kazi alafu unamuongezea 2000 kwa salary yake.
Alafu hao wenye walipatanga A wanakuanga punctual mbaya.
They are always punctual. Wewe ulikuwa unaona.
Like mbona watu baadhi wanakuanga waoga hiyo design?
They're so punctual, scared with life because kuna hii akili walifeediwa na wazazi. Ukiwa na masomo, there is a way you should conduct yourself, which is not a bad thing, which getting an A is not even a bad thing.
You need to learn.
Get an A and have an idea of life itself.
But then hiyo A ni luck.
Usikuwe so scared.
Juu kama ni hard work kila mtu angekuwa na.
Kila mtu angekuwa na A.
Bro, mimi ningekuwa na ni mimi kama nikusoma nilisoma. Like I read vizuri.
Shule naye ulisoma?
Lakini ilitaa nao hizo karatasi ilinikataa.
Ah, mimi naye inaja niwadanganye guys pale nyumbani.
Ilikataa.
Ah, mimi na ile shule sikusoma.
Wewe uliniambia ulikuwa na holidays zako.
Mimi nakwambia kama during form 2 and form 3 there was a time nilienda two semesters bila kwenda shule because of a shori. I was in a relationship and I was dating someone who is in university. I'm in form 2. Bro, natoka home na uniform na nguo za kuchange. Nitaenda kupatana nao dem hiyo siku tukae the whole day. So, me, I'm not saying that ndio ilifanya ni fail or anything. Mi bado nilikuwa nasoma, mi nilikuwa na pass. Mi chemistry nilikuwa na bomoa mbaya. Chemistry nilikuwa napatanga ma B minus, ma B plus. So, it's not all about school. Mimi nilikuwa nisha get idea of life in another perspective. Utasoma hivyo lakini una idea of life.
At the end of the day kuna penye unafaa kuseek help. Tafadhali nipee hii kazi.
So I didn't want to be in that environment. But at the same time, I didn't have this job, this is my office in mind that time. Bado nilikuwa na akili ya employment. Hii ofisi yangu ilikuwa imekuja kwa akili.
Bro, mi kuongea ukweli, mi mambo na kujitegemea nao nilianza kitambo. By class 7 nilikuwa navaa nguo zangu.
Yeah.
Class 6 nilikuwa navaa nguo zangu.
Unapata unajipata pia life yako inaenda poa.
Na hapo hivyo manze imeniweka strong design. Saa hii kitu inaweza nistua tu ni M-Pesa balance.
M-Pesa balance ndio kidogo inaenda kuupdateiwa lakini
Hiyo M-Pesa balance ndio mimi inanistua saa hii.
so what was I saying? Mi nilipatana na mzee. Huyu mzee aliniambia alikuwa anakujanga kufanya mtaani kazi ya stima. Yeye ndo alikuwa technician wa stima mtaani. So akikuja lazima nitumwe nikamsaidie juu anaweza kuwa juu anataka spana na anataka kitu ya kufungua boro nini nimpatilishie.
Umpatilishie.
Akaniambia nakwambia mimi kama kuna kitu imenigonga kwa hii maisha ni kierere yangu yenye ilifanya nipate A. Ananiambia ushago kwao.
Ilimfanya akakuwa weak mentally. So sikiza, ilimbidi arudi akae nyuma aseme I need to do something else apart from hizi vitabu.
Ananiambia ushago kwao.
Na ni gani nafaa kurudi shule nisomee stima yenye hakusomea.
Hakusomea. Ananiambia ushago kwao the most richest people ni watu walifail. The most richest people wamejenga mbaya. Yeye mwenyewe alipata A, hajajenga, hana mwelekeo, life imempiga. Yeye alikuwa anajigamba venye alipata A, akaanza kudharau watu walianguka. Hao watu walianguka saa hii. They're the most richest people in their back into their village.
Bro, wacha sasa tumalize story na kutafuta kazi kunini nini nini. Bro, unajua kwa kuwa wealth sasa, wealth ndo kuwe like
Wealthy. Kwa millionaire.
ukuwe tu millionaire. Bro, karatasi iwezi. To be honest, karatasi iwezi.
Na karatasi ikiweza, wewe ni politician mwizi. Uling'ang'ana na zile karatasi ukaingia hapo, ukaingia hukuingia politics, uliingia kama secretary, kuingia secretary ukaingia sijui manager wa MCA fulani, kidogo kidogo uka develop interest,
Politics. Ukainuka.
ukainuka ukablow, ukaingia MCA, so wakakuchagua, umeiba. Hiyo ni karatasi. Sasa nakwambia kuna wealth. Pablo Escobar nasikia alikuwa anapima pesa na kgs, bro.
Jamaa alikuwa wealthy.
How much do you owe me? Ama how much do I owe you? Weka pesa hapa kwa ratili, inapimwa. Milioni 1 na weigh ni grams ngapi?
Haiwezi kuwa grams, hizo ni kg mingi sana.
Ndo nakuuliza, milioni 1 ni grams ngapi ama ni kgs ngapi?
Kg nikiangalia roughly inaweza kuwa 1.2 ama 2 kgs.
Milioni 1 ni 1 kg flat.
Bado niko sawa.
Huyu jamaa ilikuwa serious design, akiwa na deni yako anakuambia.
1.5 2.
Kuna mtu alikuwa ananiambia hadi watu wa kuhesabu pesa walikosekana. Ama kihisi baridi, kuna point penye ilifika mtoto wake alisema nahisi baridi, lighter.
Choma pesa vitu available.
Choma pesa, mtoto akaota moto, bro. What am I saying? Kukuwa na hiyo type of wealth, bro, you need to have a certain makende. What do I mean, bro?
Some balls.
Kuna ball unafaa kuwa nawe kama mwanaume design. You are afraid to nothing. You are there to exist.
My question come in here. My question comes in. Do you think you have the makende? Do you have the balls?
Hiyo makende ndio sasa tunatafuta. That's why karatasi ikikataa,
Una gain the unatafuta balls.
hiyo ball, kuna ball unafaa kuwa nayo design.
You are ruthless. Will you call it ruthless?
Unataka kunifukuza kazi wewe? Unaniona nani wewe? Unadhani wewe ndio umeniweka hapa? Huh?
Unamtemea mate na unaenda home.
Do you think without you siwezi survive? Hiyo ndio kitu unafaa kuwa nayo. Na una walk away.
Una walk away. Save your dignity.
Kumbuka kuna deni yako, una walk away.
Unamwachia hiyo deni.
Huyu jamaa anaweza kufuata nayo do kama ni jamaa kona akili timamu. Utamuhit na hiyo reality. Kuna makendo unafaa kuwa nayo design. Hata government yenyewe wewe uiogopi. Hiyo ushakuwa rich.
Kuna hii wealth.
Wealth inajengwa na many ways. Unaweza kuwa tajiri na kuwa na inheritance. Baba yako alikuwa na magari, alikuwa na maploti, wewe ni tajiri. Kuna wewe ni mwizi, muliplan haste, umewin, bro, in life. Kuna luck. Luck inakuja na talent. Ulikuwa unafanya tu kitu yako tu venye something is vile tunafanya hivi. Hii blow up iende tupate tu ni deals na mangapi? Mamilioni, kama milioni iwezi, kama si milioni iwezi. Hiyo ni utajiri. Gani ingine? Hizo ni ngapi?
Hizo ni mbili.
Kuna inheritance, kuna luck ni talent, kuna wizi na kuna gani ingine?
Luck.
Na kuna sasa ya karatasi yenye hizo ni nne.
Hizo ni nne.
Sasa we hapo uko wapi? Uko wapi?
Where do you categorize yourself?
Uko wapi? Kuna yenye nimesahau, kuwa ruthless.
I don't think so. I can kill because of money. I can't.
Bro, kuna watu wanakuambianga "I need him alive.
Huyo jamaa unajua yeye hafanyi kazi mbaya.
I need him alive."
Yeye anatumia mtu mwingine mwenye anataka pesa. Yeye ako na pesa already.
Si analetewa mtu, "I need him alive."
So make sure you understand your position, because I'll tell you this for a fact. If you can kill someone because of money, you can, trust you me, you cannot save your mother.
You can't.
Ukiwekewa deal kwa meza hivi uambiwe mamako. Juu ushaingia kwa hiyo position ya kuua. There's nothing, unasikianga kuna mkate ngumu kwa chai.
Hakuna.
Hapo ndo unaweza jua kuna mkate ngumu kwa chai. Unajaribu kuwa hii pesa umepatiwa na mzazi wako na unaangalia hivi. Ah, unachuzi.
Unachuzio.
Unachuzi hiyo. Ah, me, I will not, me personally siwezi ua because of money. That's number one. Number two, if killing is the balls that will make me rich, let me lack the balls.
Wacha ikae.
Sawa, acha nikose.
Sijasema like oh, umesema if kama killing nini, lakini Kuna ball unafaa kuwa na, kama ball yenye umeniambia sahii, you are not afraid of something in life.
Ah, I'm just giving an example. Yeah.
You are not afraid of kusota. Hiyo bado ni ball.
Ah, hiyo nayo hufai kuwa afraid, hiyo ni ball.
Hiyo bado ni ball. Juu kuna mtu ataona M-Pesa balance yake inasoma tuseme 5000.
Depression imekick in.
5000 anafaa kulipa rent. Anafaa kulipa rent, anafaa kukula. Depression, bro.
Depression imekick.
Lakini wewe sisi kuna ile ball unajua unasema kesho nitatoka nje niende after hii do. Na hiyo do itakuja. Kuna winning mentality yenye Malcolm alisema. Us boys, acha niseme boys juu hii kitu inatu affect sana. Tunafaa kuwa na winning mentality every now and then, sema I can do this.
Yeah, you bless yourself with good things.
Na
Achanga kujiongeleshea tu vitu mbaya.
hakuna kitu powerful kama kusema I can do this. Fanya makosa, andika hiyo kitu chini bro. Andika hiyo kitu chini alafu enda upige raundi. Utapata tu hiyo kitu umeandika chini, imejialign tu hivi, imekufuata.
Inajialigningi.
Inajialign tu, bure tu.
Vitu zinajialign, vitu zinajialign juu there was something I nilikuja kurealize immediately you put your mind in one thing, you put your mind in one thing, vitu zitaanza kuwa zina work during to that kitu mind yako ina work on, sawa? Because what you're thinking about inakuwa fulfilled.
Hapo ni bado God anaingilia kati.
Anaingilia, lazima ingilie kati msee.
Juu tuseme huwezi lima alafu bosi after hizo siku zote hujaona kitu tunafanya. Hujaona hiyo nini? Sawa. Nilikuwa wapi?
After hizo vitu zote umejialign.
Huwezi niambia bro, unaamka unaenda unalima shamba, upande maragwe, mahindi, alafu ikifika nini season, harvesting season, ukose kupata mahindi. Nakumbuka hii mahindi unajua ulikuwa unafanya nini? Uliweka mbolea, ulilima, ulimwaga maji. Unaelewa? Ukose kutoa mahindi yako safi, mahindi safi, maragwe safi. Lazima itoke kwa sababu hapo hivi kuna jasho yako. God anaona. Anaona like hapa si hiyo hata seme si God, niseme ni nini?
Ni nature inarudisha,
Nini nature? Juu huwezi niambia bro utanyunyuzia mahindi maji, upee mbolea na bado ikose kutoa kitu nataka.
nature ina answer. Nature, unajua nature ina respond na what you give it.
Ndio hiyo.
Nature responds with what you give it. If you give nature negativity, it responds with negativity.
Same na mathematics tukiwa high school.
If you give nature positivity,
Kulikuwa na negative attitude tulikuwa tumepeana on a certain subjects. Unasema hii kitu ni ngumu, hii kitu ni ngumu, au anytime hii kitu ikikuja ushachoka. Ili turn out kuwa aje? So ulipata kuna subject ilikudrain.
ilikudrain tu na ikaku.
Na venye ulitokanga ulikuja ukaona zile vitu zilikuwa zinanilemea walai. Zile vitu tudogo tudogo. Hukupeana, huku invest hapo. Huku invest
That's what I'm saying. I'm saying give nature
possibilities.
positivity. Unaipea positivity. Ukiipea positivity, inakurudishia na positivity. Anything you put positive, your positive mind hapo ndani, trust you me, na umeput some God's blessings inside. We naye wewe ni unstoppable. Wewe ni unstoppable. Watu watakuwa wanashindwa vitu zako zina work out aje.
Lakini tunajua hard work comes before blessings.
Hard work lazima ikam. Hard work lazima ikam.
Sasa blessing ikujangi hivi hivi. Nilisema unaweza pata wealth na talent. Bado hizi kuja kuwa umekaa pale, kumbuka. But the talent is the only business you can start with zero capital.
Zero, zero capital.
At the end of the day, millions, millions what?
Zinakam.
Profits.
Unajua kuna talent ni crazy design gani? Let's use an example of music. Music ndio I think people who fund. Na music ni talent ama inaweza kuwa hobby?
Ni both, ni both. Juu kuna mtu akona sauti soft na kuna mtu ana sauti soft lakini ana convey message.
So whatever the case they call it. Singing is the only singing is the music is the only thing that you need investment. Hawezi imba tu alafu vitu hawezi imba for, it's not like unajua football.
Huwezi imba tu.
I don't think so kuna anything you can do with zero capital. Juu let's use
Sasa tuseme kutoa tao mbili 2500 3K ubuy nayo kiatu. Kwani wewe unaweza enda ucheze na mguu tupu pia wewe?
Kuna watu ni wachoyo on themselves. People are so selfish on themselves.
Ah, you then you chose poverty. Sasa kama wewe huwezi toa, unataka kucheza na mguu tupu.
So, inakuwa point inakuanga hii, sawa? Make sure you choose yourself.
Acha nirudie nini?
Your phrase.
Talent is the only business which you can start with the minimum what?
Exactly. Minimum amount.
Minimum amount of capital. Itan kuwa nini?
Millions.
Millions as a profit.
Exactly.
Continue.
Most of the people I'm seeing their potential. Na kuna ingine pia itabidi tumeanza kuchapa watu makofi kuonyesha potential yao. Juu hawezi niambia ati uli lose hope kwa kitu unafanyanga. Una lose hope?
Ushajipata ina point penye unaona rafiki yako anafanya kitu poa.
Hey,
Like unaona huyu jamaa ni most talented, huyu jamaa kama ni mpira anaguza bro.
other people are ignorant.
Bado si ignorant, bado si ignorant.
Najua people, najua, let me tell you something.
Ile wait, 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 wait.
Wait first, let me cut you short. Let me tell you something. For you to be here, there's a level of respect you have to earn. For you to be here. Hawezi niambia, najua ukiwa hapa na unacheza na respect, nobody will judge you, no, utakosea respect, uambiwe, hauta take it for. Umekuwa mtu mkubwa, there's a level of respect you have to earn. And that level is the most important thing you need to have for you to be accepted in the society in another level. Kuna people you'll meet in life, hawata entertain ujinga yako. They will not entertain your stupidity completely. Si ati because you know it, you have to like bull people because you know something. You know it, have respect so some people will learn from you. I'll use an example of an African, a guy from Senegal, Sadio Mane. Sadio Mane, respect yake inakuanga hapa. Na hiyo respect yake ndio inamfeed mpaka saa hii. Ungeniambia huyu jamaa ana respect, angekuwa pali yako saa hii.
Director wetu leo amekuwa msanii mdeadly sana, na tungependa ajiintroduce aseme nini na nini na nini.
Msanii mdeadly sana.
Msanii, it's your time man.
Before msanii akuje, acha msanii akikunywa maji.
Msanii akikunywa maji tebu.
Msanii akunywa maji, kuna kitu ulikuwa umeandika hapa. Nimejaribu kukupatia uiangalie ukashindwa.
Oh, hii ilikuwa just a random, a random.
Just was just a by the way tukimaliza.
Hii ni kumalizia.
A very nice question.
Apart from walking naked in your house, what else do you do?
Naked in your house. In your house. Specifically.
Unajua mimi nilijipata nikibrush meno na maji ya besheni ile nini hivi. Nishaweka nataka kuoga, nachota hivi.
Na brush meno.
Yeah.
That's so weird.
Is it ni kitu mbaya? Si niko kwa bafu hadi nimefunga mlango.
Ni weird as hell.
Who is seeing me?
Ni weird msee. That's weird as hell.
Wewe ushaifanya nini?
Me weird, me mostly, me I was the first person to confess me nakuanga naked kwa nyumba. Something else that I do weirdly in my house.
Uhisi baridi.
Ah, mi sijaihisi baridi.
Wala uhisi baridi.
Sijaihisi baridi.
Ai, aha.
What else will I do apart from walking naked?
I see will you do yenye ushaifanya. Hadi na unajua zinakujanga random uji nini.
Ndio najaribu kufikiria.
Wewe imagine unajua unafaa kunywa maji kutumia kikombe, lakini ushapata umechukua jago umeweka.
Jug msee, jug msee. Ah, nimekumbuka. Hii kitu hadi hata si kwangu peke yangu. Mi hadi kwa wenyewe utanipata nimeshika sufuria msee.
By the way, yani sufuria, yani ushashika sufuria hivi.
Si unajua mimi ni wakula na sufuria. Eh, nashikanga sufuria hivyo.
Aha.
Yeah, only I think taking food with sufuria anywhere I go. I think it's an habit. Mi napenda kudeal na mi I do things opposite.
Bro, sani iko mbali ama?
Sani hata ikiwa mi I do the opposite. I remember during back then mtu alikuwa anasema ati unajua kula na sufuria utapata bibi. I want to take, nataka kukula na hiyo sufuria nikose bibi.
Ah, bro, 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 next episode we'll be talking about the cultural what of Africa.
Culture and myths and misconceptions.
Of Africa yenye tumeishi kuambiwa na nini na nini. Msanii, it's your turn man.
It's your turn, you may come to the stage.
Kuja tuambie kitu, sijui where will you sit?
Akae hapa. Ataonekana.
Sahi kaa tu hapa wewe front seat.
Ah, kaa tu hapa. Wewe ndio kusema sahi.
Now it's wewe ndio bazu, tuambie.
Wewe ndio bazu. Ako composed.
Ako composed. Kwanza by the way, kama mjanini kuna video tuliangusha na msanii.
Subscribe. Met Mazda Demio ni how much?
Sema tu 1.2.
Ona pia ushapiga hesabu ya 1.2.
Bro, sasa hiyo usikii Probox ndio inacheza hiyo bei.
Yes, sasa hiyo demi yangu siwezi wahi na hiyo.
Bro, huwezi wahi.
Nijikaze. Itabidi nimejikaza kwa hiyo story.
Cheki, chukua mtumba mzee, Volkswagen Golf uko BA.
Chukua tu gari uko ndani.
Kadogo kadogo kabaya.
Unajua yako na ka speed, hii itakudanganya ungie hivi.
Shida ni uchukue gari imebit.
Eh, sasa sio ni ya kwenda hiyo si ni ya kwani unachukua gari kupeleka wapi kwa duka?
Upoteze maisha.
Tuachane sasa na riba za magari.
Tuachane na magari. Pia tunaelekea inaingia ndani ya roho.
Magari bado mfuko haijaingia. Hiyo ndio tuna invest.
Maybe haikukufikia, unaweza enda watch hiyo video. Ilikuwa inaitwa, hiyo episode ilikuwa inaitwa,
Episode ya kuweka kitu kwa cabin.
Go check it out. Oh, episode.
ilikuwa na
Episode ilikuwa,
Ile episode ya
ni something to do with Kitengela. Sijui
Kitengela
oh, yeah.
ilikuwa inaitwaje episode. Ni around episode 4, episode 5 of season 2, Podcast Thursday. Enda uangalie msanii, you are back again. Leo yeye ndiye amekuwa director wetu.
Ah, mi ndo nimekuwa nyuma ya set hapo.
Anafanyanga vitu mingi, si kuimba tu manze.
You can holler me for a lot of things, by the way.
Kuimba
I'm an interior designer by profession.
professional.
By profession, certified interior designer.
By profession.
Alafu kitu ingine ni mkipata job ya all to do everything to do with interior designing, you just holla. Number utaipata hapo kwa bio 0716 13 40 60.
Umemwambia bio gani bro?
Utaipata si iko hapa down, hata si kwa bio, namba utaipata hapo down 0716 13.
Oh, tutawawekea hapo. Aha.
You can check what I do at Block G Designers hapo social media, TikTok, Instagram and Facebook. Alafu na what else do I have to tell you? Apart from my hustle, I also do music.
By profession bado iko ndani.
Me I'm a good artist. I believe in myself. Kenya nawapea naona iko bie. Mnaweza enda mcheki. Leo nataka kuwa drop ya ka snippet kadogo today ya Realize, which is a coming soon song. I know you like it, guys.
Msanii sijasikia ukiwaambia penye wanaenda kutoa hiyo snippet.
Walai, msikose kwenda, naenda mtaipata hapo hivyo kwa TikTok yangu najita Young Splinter, na bado at the same time Splinter on Instagram mtaipata hapo, na bado you can visit me at my group where sasa we do music as a group. Niko na geng geng yangu hapo inaitangwa Block G double G, you already know.
Una DM for collab. Kama ni time ya kusupport ni saa hii bro. Saa hii ndo tunashikana sote.
Block G double G hapo Waziza unit siku zote za East, si mnajua tuna represent hapo 110. Na ni mbaya, ni mbaya, doba ni deadly deadly. Mnaweza enda mcheki, tumedrop War, tumedrop DCI, tumedrop one on one, tumedrop Mabadi wa Malox and a lot of them more coming.
Wakonfamie, wakonfamie.
So you people just have to support us. Wenye watatusupport, shukran manze. Wenye bado hawajatuona mtatuona tu.
Mtatuona tu. Ni kushow up kwa ofisi daily.
Yeah.
Mtatuona tu. Kwa ofisi hapa tu, we are here to stay.
Tunaendelea kudeliver. Yeah. And you people msikose kusupport what Mexican is doing. And Museo Podcast Thursday all the way manze, msikize Kenya wase wanawaambia hapo hivyo kwa hiyo podcast. Yeah, mjaribu tu kuwa push talent yao, bado muendelee tu kuipush hapo hivyo kwa mneti.
By the way, the main aim of this podcast ni to description ite inakuanga hear the bold voices descripting the what the hizo nature yenye mko mkifanya kwa society mbaya mbaya. We've been talking about hizo, tunazi point out.
Yeah.
Kama we ni mbaya tutasema we ni mbaya.
Another thing,
tuliwaambia, let me acha nikucut short msanii. Tulikuambia 2026 tunasikiza na tunajudge. Yeah, tunasikiza, we are listening, we are very aware of what you're saying.
judge shit nini? Yeah.
So we listen and we judge.
Very bad.
Tutanyamaza.
Yeah.
Continue msanii.
Another thing is, well, nilikuwa nataka kuambia nini unafanya nisahau bro.
Waguzie kukikumbukanga basi.
Niwaguzie, unataka bado mnatakanga niwaguzie, siwezi kosa kuwaguzia. Niko na ka cypher fulani we are working on, mi na wasee wangu, me and my people.
You and your boys, the Block G.
Me and my people, Block G, Block G Waziza unit. Inaendaje? Sijui kama utawekea yako kabit, juu yako kabit ni kale kabit fulani ka cypher, kale fulani ka Dr.
Wasikuwe na wasiwasi.
Dre. Kanaendaga ya si hiyo, kuna beat fulani tin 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 ati mi hupatana na my people shughuli ya madakika.
Tarararang. Gani ingine?
Mi hupata why?
Why you passing between my interview?
Wazi. Haina noma. Wako. Mi hupatana na my people shughuli ya madakika, ni mchana na mapopo wanataka kutushika, wanataka timalipo juu tuko tu kwa lika wa bro.
Wanataka tu malipo juu ni mbaya bro.
Tuko tu kwa lika.
Bro, you go check it out hapo hivyo.
Makosa unaweza fanya kubwa ni kutoenda kuvisit hiyo page.
Enda ucheki hizo platforms nimewaambia hapo hivyo, hizo nini, hizo pages nimewaambia, endeni mcheki.
Mtanipata hapo hivyo nawapatia kazi kuwapea. Big shout out manze to you fans, tunawapenda mbaya sana. Keep watching Podcast Thursday. You already know.
Tukimalizia, next episode we'll be talking about the myths and misconception.
Misconception
Manze culture yetu kuna tu venye
culture.
Hash.
culture imetukoroga. Sijui imetukoroga, but us kama vijana tumesema we are going to create our culture. Na hii culture inakuwa positive for society. Sawa. Do you have anything to say?
I always have something to say. What I'll say today, make sure you pray for your destiny, pray for your future, because everything that you want is around you. How will you get to everything that you want? How will you get there? By praying. Number two, for everything, and make sure the people around you are trusting and believing in your capability and potential. Audience guys, we love you. This is Podcast Thursday.
The only thing yenye unaweza fanya sasa, just comment. We can do this. We can do this. Us.
We can do this. Not only Podcast Thursday, but all of us.
Sisi we can do this. Like si kama vijana tukiamua kulock in, we can do this. That's all for today. Thank you for watching. Subscribe, like, share, do nini. Na manze, we love you manze. Without nyinyi hatungekuwa tunafanya kitu daily.
Hatuwezi fanya.
Ni nyinyi. Baadhi mkikosa kuwatch video tano zinafuata hapo mbele, tutajua we are doing nothing. So continue watching the video.
Audience, we love you.